Wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena tumekutanikana katika kipindi hiki cha Risala ndani ya Iqra FM 95.0. Ni kipindi ambayo inanufaisha wengi na wengi, alhamdulillah, wanaifuatilia na wanapata faida sehemu mbalimbali. Na wiki iliyopita tulizungumza kwa urefu sana kitabu cha Qur'an, namna ilivyoandikwa, namna vile ilivyokusanywa mpaka ikafika kuwa Qur'ani kamili. Sasa leo tutarudi upande wa pili, maanake vitabu tuko navyo viwili hapa ambavyo tunavitumia. Tunaitumia Qur'an na tunatumia kitabu ya rafiki zetu wanayotumia wanaita Biblia. Kwa hiyo ndio leo tutaiangazia Biblia hii ni nini, imeandikwa lini, imekusanywa lini na ni namna gani vile ilivyokusanywa. Kwa hiyo hiyo ndiyo ambayo tutakuwa tunaangazia kwa leo. Biblia, nikianza kwa ufafanuzi, ni neno la Kigreek ambayo inatokana na maana ya biblos na inamaanisha mkusanyiko wa vitabu. Kwa Kiswahili maana yake mkusanyiko wa vitabu. Ina maana kwamba kwa mfano hapa nina vitabu kadhaa. Nina vitabu kadhaa hapa ambayo ni tofauti tofauti kama tunavyoona hapa. Sasa kitabu hiki nafikiri ni cha kawaida tu, daftari hicho. Na kuna kitabu kingine hapa kinaitwa Is Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam The Spirit of Truth, na kuna cha pili na kuna cha tatu. Hivi ni vitabu vitatu tofauti. Sisi tutasema ni vitabu vingapi? Vitatu. Kama leo atakuja akipita Mgiriki anataka kuuliza vitabu hivi vya nani? Atasema hivi, hii Biblia hii ya nani? Unaona? Kwa hiyo ni maneno ama ni lugha kwa Kigiriki ambayo imetoka katika vinywa vya Wagiriki wenyewe, wameita mkusanyiko wa vitabu. Japo kwamba hizi si vitabu ambayo utasema oh, imetoka ni revelation kutoka kwa mtume wowote ama nini, vitabu vya kawaida tu. Lakini akipita Mgiriki atauliza Biblia hii ya nani? Watu wengi wanaposikia neno Biblia wanafikiri labda imetoka, ni neno imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapana. Ni neno ambayo Wagiriki wamekaa na wakaitoa. Tofauti kabisa na Qur'ani. Qur'ani, neno hilo Qur'ani, Mwenyezi Mungu mwenyewe ameita Qur'ani, ameitamka. Na Qur'ani hiyo hiyo ambaye Mwenyezi Mungu ameitamka, ameiteremsha kwa kinywa cha Jibril alayhi salam, ambaye naye vile vile ameitamka Qur'ani hiyo. Na tena maneno hayo haya akaiteremsha kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye vile vile akaitamka kama ni Qur'ani. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa. Mwenyezi Mungu mwenyewe ameitamka hii, malaika yake mtukufu ametamka, mtume wake ametamka, na waumini vile vile wametamka kama kinaitwa Qur'an. Tukiangalia kitabu hiki kingine, hakuna mahali Mungu ametamka, hakuna mahali mtume wote ameitamka, na hakuna mahali hata wale waandishi wa mwanzo wameitamka, isipokuwa imekuja kutamkwa baadaye miaka nyingi ilipopita. Bimaana kwamba hata ukitafuta neno Biblia ndani ya kitabu hiki hauwezi ukapata, lakini unapata tu iko juu kwenye cover, kama hapa na Biblia tatu tayari. Hii iko na cover nyeusi, ni Bible Society of Kenya ndio imeandikwa, imechapishwa. Tayari tunaona neno Biblia hapa. Tayari tunaona neno Biblia ipo. Haya, kuna hii nyekundu hii hapa haina, ukiangalia huko hamna, ukiangalia huku hamna. Hii ukitoa ikavu utafute ndani hauwezi jua ni kitabu gani. Wengine wakafanya uchanganuzi wao ambao wanaitwa watu wa Yehova, wanajiita Yehova.
Wao si wanasema si Wakristo, wanajiita Wamasihia. Waligundua neno Biblia hakuna hapa. Kwa hiyo wakatoa Biblia yao, neno Biblia wakatoa, wakaita maandiko matakatifu, neno la Yahwe. Hii neno Biblia hakuna, kwa sababu washagundua kama kumbe ndani hapa hakuna, na hii ni lugha ya watu ambao wamekaa chini wakakusanya na wakaita vitabu hivyo kwa majina ambayo wenyewe walitaka. Kwa hiyo neno hiyo ukiangalia pale hamna, lakini ndani ya Qur'ani ipo. Sasa hii vitabu ndio nataka tuizungumze leo. Hii kitabu inaitwa Biblia ama maandiko matakatifu ya Yahwe, ama hii ambaye haina jina, iko na vitabu 73, ni ya wale wa Katoliki. Imeandikwa lini ama imekusanywa lini mpaka ikakuwa namna ilivyokuwa? Zamani vitabu vikija vilikuwa vinaandikwa juu ya vitu mbalimbali. Zinaitwa, yani kuna material walikuwa wanatumia inaitwa papyrus, walikuwa wanaandika vitu kama hivyo. Wanaandika vitu vinaitwa scrolls, ndio vitabu vya zamani. Ukiangalia Torati ilikuwa imeandikwa kwa vitu kama hivyo, vitabu vya manabii vilikuwa vimeandikwa kwa vitu kama hivyo, na vitabu vingi sana vilikuwa vimeandikwa kwa kitu inaitwa scrolls. Ilikuwa ni vitabu ambavyo, ama tuseme sio vitabu, ni scrolls ambazo ziko mbalimbali. Na ndio unaona wakati Nabii Isa alayhi salam ama Yesu wanavyomtambua, ukisoma katika Luka 4:17 anasema kwamba inasema kwamba, hebu mwalimu nisomee, akatafuta mahali palipoandikwa Roho wa Bwana yu juu yangu. Hebu nisomee ngapi? Luka 4:17. Hii inatuonesha thibitisho kwamba haikuwa katika kitabu kimoja, lakini ilikuwa iko katika scrolls mbalimbali. Ndio unaona wakati Yesu alipokuwa anafundisha watu, alikuwa anapenda anaquote kitabu kimoja pale, ile kitabu inasema hivi, kitabu fulani inasema hivi, kitabu fulani inasema hivi. Maana ilikuwa ni scrolls ambazo ziko mbalimbali. Nisomee Luka 4:17.
Akapewa chuo cha nabii Isaia, akakifungua chuo,
Unaona, akapewa chuo cha nabii Isaia, bimaana alipewa a separate book, a separate scroll iko peke yake ambayo inaitwa chuo cha nabii Isaia. Twende.
akafungua mahali palipoandikwa,
Akafungua mahali palipoandikwa,
Roho wa Bwana yu juu yangu,
Roho wa Bwana yu juu yangu,
kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema,
maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena.
Ndiyo, subiri. Kwa hiyo unaona kwamba yeye amepewa chuo cha nabii Isaia, bimaana ilikuwa ni scroll ambaye iko separate. Na ukisoma kwingi anaambia hamkusoma katika Torati ilikuwa kando, hamkusoma katika nini ilikuwa kando. Kwingine anambia je, hamkusoma katika kitabu cha nabii Ido ilikuwa kando. Kwa hiyo ni vitabu vilikuwa viko kando kando. Mpaka akija Nabii Isa alayhi salam ilikuwa hizi vitabu viko kando, bimaana Torati ilikuwa kando, Zaburi iko kando, hizo vitabu vya manabii viko kando, hizi manini zote ziko kando kando, mpaka akija Nabii Isa alayhi salam. Nabii Isa karibu yeye kuja, ndio ikakuja kutokea watu kupata ile ujuzi ya kushikanisha vitabu. Kitabu cha kwanza ikawa imeandika imetengezwa katika ngozi, wakawa yani ni kitabu bado separate, lakini imetengezwa katika ngozi kando, inaitwa codex. Bimaana kwamba ile mfumo wa zamani ya kutumia scrolls ilikuwa inaanza kutoweka miaka michache tu karibu kuja Nabii Isa. Kwa hiyo wakati huo tayari walikuwa wameanza kutumia vitabu ambavyo vimetengezwa kwa ngozi vizuri, kama vile exercise book. Utakavyotengeza exercise book, ukachukua page kama ni za ngozi ama papyrus reeds, ukaikunja hivi ukaziweka pamoja, kisha ukashona katikati, vile exercise book huwa imefanywa. Kwa hiyo ndio zilikuwa zimeanza kutokea wakati Nabii Isa akija, zilikuwa zinaitwa codex. Kwa hiyo lakini bado vitabu vyenyewe vikitengezwa kando kando kabisa. Nabii Isa akaja duniani, akafanya mishoni yake, akatoka, vitabu vikiwa bado kando kando. Mwaka wa 325 kukatokea kitu kinaitwa the Nicene Council.
ambaye katika Nicea Council ndio sasa shape ya Ukristo ilianza. Watu walikaa chini, wakakaa, wakapanga namna vile, lakini bado iko separate.
Mathayo, Marko, Luke na Yohana. Ukristo utakavyoenda.
Kwa hiyo kukakuwa na vikao kadhaa mpaka ilipofika mwaka wa 381. Mwaka wa 382 katika Council of Rome chini ya mtu alikuwa anaitwa Papa Damasus, Roman Catholic ndio wakakusanya vitabu. Ilikuwa inakusanywa kidogo kidogo kidogo, wanapitisha. Wakapitisha kwamba vitabu 73 ni vitabu ambavyo vinakubalika. Ndiyo kwa mara ya kwanza katika dunia wakachukua vitabu 73 wakaweka pamoja. Ndiyo hii ambayo iko kwa mkono wangu hapa. Hivi ni vitabu 73 ambavyo ni vya Roman Catholic. Hiyo ilikubalika mwaka wa 382, ndiyo ilikaliwa chini katika Council of Rome mwaka wa 382 chini ya Papa Damasus. Huyo ndio ambapo hapo ndio walipitisha sasa kwa mara ya kwanza kukusanya vitabu na kuiweka katika cover moja na kuita Biblos, bi maana Biblia ambayo iko hapa mbele yetu. Mwaka ni wa 382. Wakachukua vitabu 39, 46 kutoka Agano la Kale na vile vile 27 kutoka Agano Jipya, wakaweka pamoja ikaitwa Biblia. Mwaka wa 393 tena wakakaa katika kitu inaitwa Council of Hippo, wakakubali kwamba hizo ni vitabu vya Mungu ambayo watakuwa wanafuata. Inaitwa Canonical Books. Mwaka wa 397 wakakaa tena kwingine kunaitwa Council of Carthage, wakakubaliana vitabu ni vile vile 73. Tena mwaka 1442 wakakaa tena kitu inaitwa Council of Florence, wakakubaliana hivyo hivyo. Kwa hiyo ikawa inabaki tu 73 wamekubaliana. Mwaka wa 1546 wakakaa katika kikao cha mwisho inaitwa Council of Trent, wakakubaliana hivyo hivyo kwamba vitabu vinavyokubalika ni vitabu 73 ambaye ndio hii niliyoibeba katika mkono wangu. Lakini hiyo kikao cha mwisho ilikuwa na shida. Shida ilikuwa ni nini? Shida ilikuwa kuna bwana mmoja anaitwa Martin Luther King. Martin Luther King alikuja akakataa kukubaliana kabisa na Roman Catholic katika mambo kadhaa. Akaandika barua ya kitu kinaitwa the 95 Thesis, vitu 95 ambayo alikuwa hakubaliani na Roman Catholic. Kwa hiyo ikakuwa kuna mvutano mrefu sana kwa hii Biblia, wakawa wanavutana. Ikawa kuna baadhi ya vitabu hapa ndani hakubali, anakataana nazo, anasema si za Mungu, ikiwemo vitabu 7 ambayo zinaitwa Apocrypha, na kuna vitabu zingine 3, ingine inaitwa Yuda na ingine inaitwa Yakobo. Katika kitabu hiki alikuwa amekikataa, anasema si ya Mungu hiyo. Kwa hiyo ilileta shida. Ilikuwa mwaka wa 1517. Ndio sababu wakakaa katika mwaka wa 1546 kukubaliana kwamba hii ndio kitabu wanafaa, kwa sababu Martin Luther King ameleta shida. Sasa akafanya kitu kingine, kupunguza vitabu hapa, akaogopa, akasema hawa wa Roma wamepunguza baadhi ya vitabu katika kitabu hiki, tufanye nini? Akarudi akachukua kitabu kingine kinaitwa Orthodox ambaye iko na vitabu 80, akasema hiyo ndio kitabu yao. Kwa hiyo ikawa kwamba amejitoa kwa Catholic kwa kutumia kitabu ya watu wanaitwa Orthodox yenye vitabu 80 na wakawa wanaitumia. Kwa hiyo Protestant ikawa vitabu vyao ni 80 kwa miaka nyingi sana, mpaka mwaka wa 1885 ndio hawa Protestanti wakakaa chini wakatoa zile vitabu 14 ndani ya ile Biblia yao, wakabakisha vitabu 66, wakasema sisi tunakubali kitabu hicho kwamba kinatoka kwa Mungu, na ndio hii ambayo iko katika mkono wangu. Hiki ni kitabu chenye vitabu 66.
Hii wakasema hii ndio tunakubali na hii ndiyo imetoka kwa Mungu. Hii ya 73 tunakataa, na ile ya 80 ambayo ni ya Orthodox Church pia tunakataa. Kwa hiyo wakasema hii ndio ambayo kwamba inafaa, ndio maana wakapunguza vitabu. Sasa hii ya Waprotestanti ukiangalia ina vitabu 66 ndio wanaikubali. Hii ya Wakatoliki na vitabu 73 ndio wanakubali. Swali inakuwa sasa, gani kipo sahihi, gani hakipo sahihi? Je, hii iliyopunguzwa iko sawa ama ina makosa? Kwa nini waliona wapunguze na kwa nini hawa waliona wabakishe? Hii ni katika vitu ambavyo tutaona mbele tu tutakapokuwa tunaendelea na masomo yetu. Sasa hivi vitabu viko hapa, vitabu 73, vitabu 66. Hapa kuna vitabu 5 vinaitwa The Law ama sheria ya Musa ama Torati. Kwa Kigiriki wanaitwa Pentateuch, bimaana vitabu 5 vya sheria vilivyokubalika katika vitabu vyote viwili hivi. Wakatoliki wakakubali iko kwa kitabu yao, Waprotestanti wakakubali iko katika vitabu vyao. Hiyo Torati inadhaniwa kama iliandikwa na Nabii Musa alayhi salam. Hiyo ndio vile inavyodhaniwa. Swali, je, kweli ni yeye aliandika? Kweli ni uhakika? Kweli ni Torati ya Musa ama ilikuwa ni vipi? Kabla sijaendelea, ningependa kwanza mwalimu anisomee Qur'ani 6:92, tusikie namna vile Qur'ani inavyosema katika 6:92 ama 6:91, ile ambayo inasema mkazifanya juzu juzu. Ali niangalie hapo. 6:91.
Quran sura 6 Suratul Al-An'am sura ni ya 6 aya yake ni ya 91.
90. Naam. Ndio.
Tunasoma tafsiri ama tarjuma ya aya kwa lugha ya Kiswahili.
Ndio.
Na Mayahudi hawakumheshimu Mwenyezi Mungu kama inavyotakiwa kumheshimu waliposema Mwenyezi Mungu hakuteremsha chochote juu ya binadamu yoyote.
Aha. Naam.
Walisema maneno haya wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipowaambia kuwa Qur'ani ni kitabu alicholiteremshia Mwenyezi Mungu.
Ndio. Qur'ani kitabu cha Mwenyezi Mungu ndio.
Sema, ni nani aliyekiteremsha kitabu alichokileta Musa
Sema, nani aliteremsha kitabu alicholeta Musa?
chenye nuru na uongofu
Unaona, Mungu ameita kitabu cha Musa kina nuru na uongofu kwa watu,
kwa watu, mlichokifanya juzuu juzuu?
wenyewe wakakifanya juzuu juzuu. Kwa hiyo Mungu aliteremsha Torati kwa Musa, lakini wenyewe wafuasi wake wakaifanya juzuu juzuu. Ndio maana unaona hapa tunaambiwa kuna vitabu 5 vya Musa. Musa hakupewa vitabu 5, Musa alipewa kitabu kimoja. Katika hiki ni vile vile tunaambiwa kuna vitabu 5 vya Musa. Musa hakupewa vitabu 5, Musa alipewa kitabu kimoja. Sasa kama Musa alipewa kitabu kimoja, hivi vitabu 5 tunavyoambiwa kwamba tuko navyo, tunaambiwa kwamba ni vya Musa. Je, kweli ni Musa ndiye mwandishi ama ni nani ambaye alizoziandika? Kwa sababu inadhaniwa kama vitabu hivyo 5 mwandishi ni Musa. Inadhaniwa hivyo. Je, kweli mwandishi ni yeye? Qurani inakataa, inasema wao wenyewe ndio walifanya juzu juzu, bimaana kwamba mwandishi si Musa, mwandishi ni watu wengine. Kwa hiyo kama leo utakuja ukatuambia kwamba hii kitabu ni ya Musa, si kweli. Musa alipewa kitabu kimoja, hapa tuna vitabu 5. Qurani inasema wenyewe ndio mmevigawa. Sasa je, inawezekana Musa ndio mwandishi wa vitabu hivyo ama ni nini? Wamekaa chini wachanganuzi wakasema haiwezekani kwamba Musa ndiye mwandishi wa vitabu hivi, na wakatoa sababu nyingi. Sina muda wa kutoa sababu zote, nitatoa sababu mbili tatu za kuonesha kwamba hizo vitabu 5 tunazoambiwa kwamba ni za Musa si za Musa, kwa sababu ya sababu kadhaa ambazo nitazitoa hapa. Sababu ya kwanza, unaposoma katika Torati 34:5, hapa tunaambiwa hivi kwamba Musa alipokufa alienda akazikwa sehemu inaitwa bondeni. Swali, je, yawezekana kwamba wewe ni mwandishi ukaandika kifo chako? Hiyo ndio swali, haiwezekani. Torati 34 aya 5 mstari sawa kabisa.
Mstari ni mstari. Mwalimu wangu Abbas, Biblia haina aya, iko na mistari.
Tushazoea aya.
Ndio hivyo vile ni mazoea.
Ehe.
Ni andiko
Andiko basi la 5
Kutoka tuseme 34, tuseme mstari wa 5.
mstari wa 5 ndio.
Bwana akashuka ndani ya lile wingu.
Bwana akashuka ndani ya ile wingu.
34:5, sio Kutoka ama Hesabu.
Kumbukumbu la Torati 34:5.
Taurati
Ninasoma Hesabu na nikaona haiingii.
34:5 Taurati.
Taurati 34:5
Hii inaonyesha kwamba huyu hawezi kuwa Musa kwa sababu ameandika kifo chake. Nani ambaye anaweza kuwa ameandika? Mfano mimi ndio mwandishi na tena kifo na mazishi.
kitabu, alafu kinasema vile wewe ulikufa na ukazikwa.
Haingia akili.
Ndio inasema 34:5.
Naam.
Kitabu ni cha Kumbukumbu la Taurati.
Ndio.
Tunasema sisi kusokelizia madhani.
Naam.
Inasema basi Musa mtumishi wa Bwana akafa huko katika nchi ya Moabu
Musa ndio mwakafa huko katika nchi ya Moabu.
kwa neno la Bwana, wakamzika bondeni.
Ndio. Unaona, wakamzika bondeni. Hii neno wakamzika bondeni haiwezekani ni Musa. Hiyo inamaanisha kwamba huyo ni mwandishi mwingine. Kwa hiyo watu wachanganuzi wa Biblia wamekaa wakaangalia wakasema haiwezekani kama maneno haya yawe yameandikwa na Musa, lazima kuna mtu mwingine ndiyo ameandika. Ushahidi wa pili Kutoka 3:6 ya kuonesha kwamba haiwezekani kama Musa ndio mwandishi.
Kutoka kitabu cha Kutoka, wenye wamezoea lugha ya Kizungu ama Kiingereza inaitwa Exodus 3:6.
3:6. Naam. Ndio.
Wacha nipate tena. Akasema mimi ni Mungu wa baba yako.
Unaona? Tena akasema, hii ni mtu ana report. Akasema mimi ni Mungu wa baba yako, bimaana huyu anasema ana report maneno aliyozungumza Mungu. Sawa?
Ama tukianzia 3 uelewe.
Haya, nenda tu hiyo 6.
Niende tu tena. Akasema mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Aha. Mungu wa Ibrahim ndio. Twende.
Musa akaficha uso wake.
Musa akaficha uso wake. Definitely haiwezekani Musa ndio mwandishi. Lazima mtu amemwandikia kwamba Musa akaficha uso wake. Ingekuwa kwamba ni Musa mwandishi, angesema kwamba Mungu amezungumza nami nikaficha uso wangu. Kwa hiyo Musa akaficha uso wake, ni wazi kabisa kwamba maneno hayo lazima mwandishi si Musa. Ndiyo maana unaona Qur'ani ikasema wameifanya juzu juzu. Katika kuifanya vipande vipande hivyo, wao wenyewe wameandika, wakaweka ya kuweka, wakatoa ya kutoa. Kuna mambo mengi ambayo yametolewa ambayo kuna ushahidi. Haiwezekani kwamba Musa aandike tena baadhi ya maneno hayo yameondolewa. Mfano unaposoma katika Wakorintho wa kwanza 14:34, maneno haya yanatakikana yawe ndani ya Torati, lakini unapata kwamba hayapo. Sasa shida inakuwa ni nini? Shida ni kwamba wale waliokusanya katika hizi council, kuna vitu ambavyo walikuwa wanakubali wanaweka, kuna vitu ambavyo wanakataa wanatoa. Ndio maana unaona huyu anasema zangu 66, mwingine anasema yangu 73, mwingine anasema yangu 80. Ukiangalia hapa kuna baadhi ya mambo yako, ukiangalia kule kuna baadhi ya mambo hakuna. Twende katika Wakorintho wa kwanza 14:34 tusikie namna inavyosema.
Naam, barua ya Paulo
Naam. Ehe.
ya kwanza kwa Wakorintho, waraka wa Paulo wa kwanza kwa Wakorintho 14:34 inasema, na tunasoma kama ilivyoandikwa, wanawake na wanyamaze katika kanisa,
Ndio. Naam. Mhm. Naam. Aha. Naam. Wanawake na wanyamaze katika kanisa,
maana hawana ruhusa kunena,
maana hawana ruhusa kunena, bali
bali watii kama vile inenavyo Torati nayo.
watii kama inavyonena na Torati. Ina maana kwamba Torati kuna maneno yalikuwa pale yameandikwa na Paulo amenukulu. Imeandikwa kwamba wanawake wanyamaze katika kanisa. Sasa kuna hii ya Wakatoliki, ukiingia pale utafute maneno hayo hakuna. Kuna hii ya Protestanti, ukiingia pale utafute maneno hayo hakuna. Kuna ile ambayo ni ya wa Orthodox, vitabu 80, ukiingia hakuna. Swali ni nani aliyekuwa anatoa maneno yaliyokuwapo ndani ya Torati? Ndiyo Mwenyezi Mungu akasema wao wanaandika vitabu kwa mikono yao, kisha wanasema kitabu hiki kimetoka kwa Mungu. Mungu anasema atawapatia adhabu kali kwa sababu wanaandika vitabu kwa kusema kimetoka kwa Mungu, lakini haiko pale.
279.
2:79 nisomee mwalimu. Kwa hiyo hii ni watu wamekaa chini wakaandika, wakakusanya wenyewe, wakadecide tutachukua hivi na tutakataa hivi.
279 Qur'ani, alafu tutoke pia katika Torati tuangalie vitabu viwili vitatu, maanake naona karibu muda wangu, sijui na dakika ngapi shehe wangu.
Naam,
Wacha
tunasoma aya katika Suratul Baqara sura ya pili katika mpangilio wa Qur'ani tukufu, aya yake ni ya 79.
79.
Tunasoma tarjuma ya aya kwa lugha ya Kiswahili.
Naam.
Basi adhabu kali itawadhibitikia wanaoandika kitabu kwa mikono yao, kisha wakasema hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam. Unaona eh?
Wanasema uongo huo ili wachukue dhamana ndogo ya kilimwengu.
Unaona eh? Kwa hiyo nafikiri kuna mengi ya kuzungumza, tunarudi baada ya muda si mrefu. Kwa hivyo kaa pamoja nasi ukisubiri katika Iqra 95.0 FM.
Kweli kabisa, huyu amekuwa Sheikh wetu Sheikh Abbas, Sheikh wetu Sheikh Ali Gitonga na pia Sheikh wetu Hassan Athman, ikiwa ni awamu ya kwanza ya kipindi cha Risala ndani ya 95.0. Endelea kutegea, tunapata pumziko fupi la kibiashara, alafu tunarudi tuendelee kuelezeana kuhusiana na vitabu hivi vitukufu kuvifahamu kwa undani zaidi.
FM will be bringing you Quran recitations every day.
إن المتقين في مقام أمين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana kwenye kipindi cha Risala. Ni nani unapiga ukiwa wapi?
Mzee Abdi wa Limuru.
Naam, karibu sana mzee Abdi kutoka Limuru.
Wajamani wa Kristo iko wapi? Wajamani wa Kristo, usipige simu halafu uulize. Imetaja na tarehe, imetaja na miaka, vitabu idadi yake imetaja, hata hatujawahi kusikia, hata hawa hujui. Si ajifunze jamani, upige. Mwenyezi Mungu walimu wetu ajazie khairi, kifua yao nuru ya Mwenyezi Mungu iwe juu yao.
Amin.
Sasa hawa Wakristo wako wapi? Hiyo ni kweli kabisa. Kitabu iliteremka, ilikuja kwa tofauti tofauti kutoka Nabii Musa alayhi salatu wassalam, Nabii Daudi alayhi salatu wassalam, Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Halafu iliunganishwa haya, waandishi ni nani? Ilikuwa mimi nauliza hawa, aliandikwa nini waandishi? Unaona sasa hawa inasoma tu Mathayo 20, Luka. Sasa naona Wakristo wako wapi leo? Ndio aulize, manake hata hawa wajui, ndio ajue masheka hawa. Kuna kitu moja wamenifurahisha, anasema aya kita Biblia hana aya kweli kabisa, maandiko maandiko. Sasa kwa hivyo Wakristo akuje aulize swali mashehe ndio afunze wajue, manake hajui, unalete tu kwa lugha ya kienyeji, kwa lugha ya kienyeji alitafsiria kwa wapi?
Ndio.
Ajifunze, aulize. Kila mtu iko na lugha yao, ile kitu umedanganya lugha yao tu, na hiyo lugha hafanani, ya Masai na Kalenjin hafanani, ya Kikuyu na Wakamba hafanani.
Ndio. Kweli.
Unaona sasa vile anadanganya tu, wanaletewa, hajui inatoka wapi. Alafu nasema Biblia ndio hii. Basi mimi nangoja tu Wakristo apige aulize mashehe hawa swali. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ni mzee wetu Abdi kutoka maeneo ya Limuru akitufungulia tu awamu ya pili ambayo tunakuruhusu wewe msikilizaji mpendwa uweze kupiga simu moja kwa moja au kutuma ujumbe kupitia 0727444454 au 0738648881. Nakumbuka nambari hizi za simu zote ziko wazi, unaweza kupiga iwepo wewe ni Muhindi, Muislamu, nini, yani wote maoni yenu yanakuwa yakikaribishwa. Iqra FM, halo.
Assalamu alaikum Ikra,
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana, ni nani unapiga ukiwa wapi na maoni yako ni yapi?
ni ndugu Saidi kutoka Westlands.
Naam, karibu sana ndugu Said.
Ya, nafurahia sana na mafundisho ya walimu, ingawaje kuna mmoja nataka mwalimu, yani nikitaja hapa Saidi takana agugu ndio ajue kabisa ya kwamba kitabu ya Musa, okay, wametumia jina fulani, lakini kitabu ya Musa ambayo imeandikwa kwa ngozi ya mbuzi ama mbuzi, yes, na iko sehemu fulani katika hii dunia wakati huu tunazungumza, na hata ukigugu zaidi itakuonyesha hata maandishi hiyo ni Maandishi aina gani, ndio iweke wazi kabisa.
Ndio. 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 Ndio.
Wakati mwingine wao watachukua hiyo ripoti alafu waweke nje katika nasoma Biblia wajue Musa kumbe alikuwa kitabu yake ni gani. Hii jina hiyo kitabu inaitwa Haggadah. Haggadah.
Mhm.
Haggadah.
Hagada.
Yes, wagoogle tu saa hizi kama wengine wanauliza maswali alafu wafafanue zaidi, sababu hiyo ni kitabu ambayo kuna ile sanduku mtu alikuwa anatembea, wanaweka kitabu yake pale ndani, na wakati ya vita ya dunia hii, hiyo kitabu ikachukuliwa, imeenda wekwa kwa museum, iko mahali fulani na iko kwa mkono ya ndugu Waislamu hiyo kitabu.
Ndio. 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 Sawa kabisa.
Naomba wafanye bisa, mimi ni analog, lakini naomba watumie hiyo whatever watapata tu saizi, alafu watufafanulie zaidi hiyo kitabu, sababu naona
Aha.
ya kitabu ya Musa zaidi, lakini.
Haya, sawa kabisa ya ndugu Said kutoka maeneo ya Westlands hapo umemsipata, sio Sheikh Abbas anasema Hagada. Hagada yake.
Hiyo leo amenifundisha.
Lugha gani? Lugha hajatuambia ni lugha gani kama ni
Amesema tu Google hiyo tutajulia mambele huko, lakini najua Sheikh Abbas ana maoni kadha kuhusiana na kitabu hicho.
Hiyo tutagoogle.
Kwa hivyo utakuwa ukiangazia hicho, anaelezea kile kitabu ambacho umesema ama maandishi ambayo yameandikwa kwenye ngozi ya mbuzi ambayo yanahusishwa na Musa. Haya, tupate simu nyingine ndani ya kipindi cha Risala. Iqra FM, halo.
Hello.
Na karibu sana ndani ya kipindi cha Risala ndani ya Iqra FM 95.0.
Hiyo ni kali.
Ni nani unapiga ukiwa wapi?
Mkaji hapa kwa studio. Mkaji hapa kwa studio.
Tuko sawa kabisa labda.
Mimi niko salama.
Naam, ni nani unapiga ukiwa wapi?
Unaongea na Captain Ibrahim Nyore nikiwa hapa KPA.
Naam, Captain Ibrahim, karibu sana, maoni yako ni yapi?
Kwanza narudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa kuniruzuku pumzi ya kupumua katika hii ardhi yake.
Amin, amin.
Ni kwanza wacha nirudishie mwalimu Ofwale, nimsalimie mahali popote hapo, ni mwalimu wangu, nimemfuatilia kwa muda sasa.
Ndio.
Haya, nikiingia kwenye
Ndio.
unajua watu wengi wajaijua, haswa watu weusi.
Ndio.
Wakati Ukristo ulifika Afrika
Ndio.
ilikuwa inaitwa Christian cult,
Ndio.
unaelewa?
Ndio.
Na sisi wote tunajua cult ni nini. Na wale watu ambao walileta Ukristo hakuna vile unaweza waamini juu kitu ya kwanza, Biblia ambao walikuja nayo waliandika kwamba Mungu ndiye aliumba binadamu.
Ndio. Ndio.
Wakati walifika hapa Afrika wakaenda hapa Turkana, wakaanza kutuambia ati hapana tena, binadamu alianza kama nyani.
Ndio. Ndio.
Unaelewa?
Ndio.
So there is no way you can trust them. Na ndio kwa maana Mugabe alisema siku moja kwamba ingekuwa Ukristo ni njia ya kupeleka watu mbinguni, hakuna vile mzungu angekubalia mtu mweusi ajue.
Ndio. Kweli.
But sasa we want a solution.
Ndio.
Tunataka suluhisho kwa hii.
Mhm.
So tunafaa tukuwe na, I think, solution yenye tunaweza kuwa nayo saa hizi, kwa sababu hii generation yetu imeendelea kidogo.
Ndio.
Unajua kuliberate mtu kwa kitu yenye alikuwa naamini na sasa ni mtu mzima ni ngumu sana.
Ndio. Kweli kabisa itakuwa ni.
But now we can have a subject in school.
Yeah. Yeah.
Tunafaa to introduce a subject in school na tuchukue watu ambao wako qualified kama wale na watu wengine.
Mhm. Ndio.
I think watu wengi sana ambao wako qualified kwa mambo ya dini, kando na dini na historia, so that watoto wetu wajue zaidi kuhusu mababu zetu na wajue zaidi kuhusu dini. Maanake hatuwezi endelea kusoma mambo ya kina Vasco da Gama na wakina Charles Darwin na wakina Christopher Columbus. Hapa hakuna mahali tunaenda na hakuna suluhisho tumeleta, ama namna gani?
Ndio. Kweli kabisa.
So mimi nawashukuru kwa mafunzo yenu, even though I'm not a Muslim, lakini najua tunaenda mbali na.
Yeah. Aha, ameweza kutoweka hewani hapo Kapteni Ibrahim. Kwa hivyo kumbuka tu msikilizaji mpendwa, nambari za simu nimefungua wazi kama kinywa kupitia 0727444454 au 0738648881. Unaweza kunipigia ujumbe na pia unaweza kunitumia ujumbe na pia kupiga simu moja kwa moja. Iqra FM, halo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nilikuwa napenda kuuliza, nawapongeza mashehe wangu na nimefurahia sana kwa sababu ile redio nyingine watu tunajaribu kuwapigia lakini hawashiki, lakini hii yetu tunafurahia sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa nilikuwa na maswala mawili au matatu katika mambo ya Biblia
Naam, naam, uliza tafadhali.
na vile vile niko na evidence.
Ndio.
Yaani hii nilikuwa nauliza hii hukumu ya kuwa Biblia itupwe kwa sababu izikwe kwa sababu itapoteza wengi sana, kama ukisoma Yeremia 51:63 halo inaeleza habari 63, alafu Yeremia 8:8,
Ndio. Ndio, 51:63. Ndio.
alafu yani inaonyesha na kitabu iliharibiwa yote, kwa hiyo ya haifai maana. Ndio naona leo Mackenzie huko na nini unasikia anawatia watu kwenye njaa akiwazika kwa sababu ya kwa hii kitu iliharibiwa haifai. Sasa hebu tuwaomba mashehe wetu watuweke vizuri hapo kidogo, na vile vile niko na evidence ya kwamba hii Biblia si kitabu cha Yesu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukisoma Filimoni 1:19
Ndio.
Paulo anasema kitabu ni yangu mwenyewe, si ya watu wengine. Sasa hapa tunashindwa, hebu waambie mashehe tuweke sawa, ndugu yangu.
Aha, sawa kabisa. Na ni nani unapiga ukiwa wapi?
Asante sana, napiga nikiwa nani Kirinyaga Road na naitwa Rashid.
Aha, shukran sana Rashid kutoka maeneo ya Kirinyaga Road kwa maoni yako na maswali yako yatakuwa yakijibiwa na yakielezwa kwa undani zaidi. Kwa hivyo msikilizaji, jinsi nilivyotangulia kusema, nambari za simu ni 0727444454 au 0738648881. Iqra.
Githua kutoka Kiambu.
Naam, Abu Huraira Githua, siku nyingi. Naam, karibu sana.
Napongeza kipindi.
Naam, shukran sana.
Alafu mimi naomba
Ndio.
hii neno HGM, Holy Ghost Mission,
Ndio, Holy Ghost Mission.
ni nani mwanzilishi? Manake hii ukiangalia vile mashule mengi ilikuwa inaandikwa HGM, sijui kama ni hizo mapepo walituletea ama namna gani.
Ndio.
Sasa naomba ufafanuzi hapo kidogo. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abubakar Githua anasema anataka maelezo kuhusiana na chimbuko la Holy Ghost na Holy Ghost hiyo ni nini, kwa sababu tunaona kuna taasisi nyingi ambazo zinahusishwa na neno hilo. Iqra FM, hapa tunapata simu nyingine. Iqra FM, halo.
Halo.
Halo, karibu sana. Ni nani unapiga ukiwa wapi?
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana.
Asante sana. Mimi John Wajiga Farm.
Naam, John, karibu sana. Maoni yako ni yapi?
Napongeza kipindi.
Ndio.
Tunazidi kujifunza mengi,
Ndio.
hasa last week tulijifunza
Ndio.
kuhusu Quran,
Ndio.
tena leo tumejifunza kuhusu Bible.
Ndio.
Tena leo nimefurahi sana, nimejifunza mengi kabisa. Nashukuru Mungu.
Ndio.
Nawaombea tu mshikilie hapo hapo na Mungu awajalie kila la heri
Amin.
na mzidi tu kutufunza, kwa sababu sasa ndio tunazidi kutoka kwenye giza tukielekea kwenye nuru.
Naam, naam, naam.
Inshallah.
Shukran sana.
Na mimi sasa nataka nitabadilisha tu jina tu hivi karibuni,
Inshallah, inshallah. Ndio.
nitaondoa jina John
Ndio.
niitwe Rashid.
Abdul Rashid sawa.
Ameshajiandaa.
Sasa nimeamua kabisa, manake nimeshajua kumbe tu nimeishi bila kufahamu,
Nakusubiri. Ndio. Kweli kabisa.
lakini kwa leo sasa ndo nimepata ufahamu kabisa kabisa.
Ndio.
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mungu anijalie tu ifike siku tu hata mimi niingie msikitini
Amin. Amin.
na nijiunge na Waislamu wenzangu, manake mimi Waislamu ndo marafiki zangu na nawapenda sana
Pia sisi tunakupenda zaidi.
na kabisa, na napenda Iqra FM. Mimi ni shabiki.
Shukran sana. Mungu akubariki, Mungu akujalie.
Amin, amin, amin. Huyo amekuwa John hapo na maoni yake umemsikia ustadh. Ndio huyo anasema jina tayari ameshaliandaa yote kwa ajili yako kwa maelezo unayotoa.
Tumesikia. Mashallah. Mungu.
Amesema yani leo ndo ile snow cap yani.
Mashallah. Nimepata vizuri.
Ndio umeigongea vizuri.
Mashallah.
Iqra FM, halo.
Ni mzee Abdi tena nimerudi. Mimi mahali mimi nilizaliwa pande ya Moyale huko, alafu tunapakana na Ethiopia.
Ndio, ndio.
Ethiopia ni yani mataifa watu wengi sana kuliko Kenya. Dhehebu ni mbili tu, Katoliki na Orthodox, hakuna ingine.
Ndio.
Ni kweli kabisa. Sasa hapa Kenya wewe unaona sijui ni ngapi, huyu nakuja na yake, huyu nakuja na yake, na ni kweli vile Sheikh alikuwa anasoma Catholic na Orthodox, hapo ndio sasa ndio matatizo iko kweli kabisa.
Ndio.
Kwa hivyo mashehe wetu, Allah ajalie nyinyi nuru wa Mwenyezi Mungu uwe juu yenu insha Allah dunia wal
Amin. Amin.
Amin, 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 amin.
akhirah.
Shukran sana mzee Abdi kwa hayo maoni yako. Naam, nadhani sasa mnaweza kunitumia ujumbe tuwapishe mashekh wetu wapate fursa ya kujibu maswali ambayo mmekuwa mkiuliza, lakini usihofu kama una swali lolote, nambari ni zile zile 07274444 54 0738648881. Iqra FM, halo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu, ni nani unapiga ukiwa wapi?
Ni Salim Mkunga kutoka Athi River, Mombasa Road.
Naam, karibu sana Salim.
Nilikuwa naomba wafafanue dibaji ya hiyo Bible, kwa kuwa dibaji yenyewe inaweza pia patia watu masomo mingi kwa sababu ya ile walijieleza baada ya kukaa hiyo vikao yao, ndio wakaandika, ndio watu waelewe kwa nini wakaweka dibaji na kama iko ukweli ama hakuna ukweli.
Ndio. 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 Ndio.
Inshallah.
Aha, shukran sana Salim, nadhani swali lako limeweza kupatikana, umeipata dibaji ya Biblia. Naam, zikiwa ni 28 dakika zimekatika baada ya saa 3, ndo waruhusu mashekh wetu ndani ya studio waweze kujibu maswali yetu, lakini kabla ya hayo tupate simu nyingine moja hapa ndani. Iqra FM, halo.
Halo, Iqra FM.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni Lukman hapa.
Naam, Lukman, karibu sana.
Sawa, mimi naingia kwa kipindi na mihemko yangu na nina andiko moja kwenye Biblia hapa,
Ndio. Ndio.
Wakorintho wa kwanza 1:25.
Ndio, Wakorintho wa kwanza 1:25.
Shekhe nadhani ana kalamu kaandika.
Ameandika.
Inasema kwa sababu upumbavu wa Mungu, kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
Ndio.
Sasa hapa kuna kitu mimi nataka shekhe apambanue, kwa sababu mimi nashangaa hiki kitabu akisema cha Mungu. Mimi nataka atupambanulie na aingie kwa Qur'ani pia tuwekee wazi. Hivi je, Mwenyezi Mungu ana upumbavu? Hivi je, Mwenyezi Mungu ana udhaifu?
Ndio.
Sijui kama nimefahamika maswali yangu.
Umefahamika vizuri sana.
Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini pia kabla niondoke, napongeza kipindi.
Ndio, ndio, ndio.
Kipindi kimeingia kwa mtindo wake, kwa mpigo. Walai, chakula cha mwili ni chapati, maharagwe na nyama na kadhalika, lakini chakula cha moyo ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Watu wasilishe chakula kibaya cha roho. Sasa ndio kipatikane chakula kizuri. Naona masheka wamejiandaa. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kweli. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hapa anadondoka hewani ni Lukman kama mhenga. Anasema chakula cha nafsi ni neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndampisha nadhani Sheikh wetu Ali Gitonga, Sheikh wetu Abbas Athman, muweze kushughulikia masuala ya maswali haya, manake huu ndio wajibu.
Naam.
Sababu kuu ya kuwa hapa ni kwa sababu ya maswali haya.
Naam.
Naam, tukianza kwako Sheikh Abbas Athman.
Sasa kwanza naona kuna maswali kadhaa, mimi nimetoa mada, nitachukua moja kisha Ali sasa nitampisha pia azungumze.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa utakuwa na kazi hapo.
Ndio.
Naam.
Nachukua ile ya mwanzo kabisa ambaye Bwana alisema, kwa sababu niliona kidogo ilikuwa inahitaji ufafanuzi. Kwanza nafurahia, unajua ukiwa ni mtu wa research ni mambo mzuri sana, na kila mtu anapiga research.
Kweli kabisa.
Naweza ukapiga research ukapata mambo ambayo mimi sijapata, na ndio vizuri.
Ndio.
So naona kidogo mpiga research na ameingia alikoingia na kusema ile Torati ya Musa Fikiri imeandikwa mahali, ilipatikana mahali, ilikuwa imeandikwa kwa nini? Kwa ngozi ya mbuzi.
Ndio.
Ni vizuri but kuna mahali kidogo amepinda, ndio ningependa kurekebisha tu kidogo. Kwanza ni kwamba hii vitabu anasema kwamba zimepatikana, zilipatikana. Kweli kuna vitabu vilipatikana. Ilikuwa mwaka wa 1946, 1946 to 1956. Hizi vitabu vinaitwa the Dead Sea Scrolls. Hizo ni vitabu vilipatikana, na katika vitabu hivyo ambayo ni Dead Sea Scrolls ilidhaniwa kama ndani kuna kitabu cha Musa. Unaona? Kwa sababu walikuja kuangalia ni ndio iko na ile maandishi ya zamani kabisa. Lakini pamoja na hayo hiyo Dead Sea Scroll ambayo inakubalika ni ya zamani sana, imeandikwa kwa lugha ya Kigiriki. Kwa hiyo haiwezi kuwa ni ya Musa. Na ile kitabu pia ya zamani kabisa imeandikwa Agano la Kale ya zamani kabisa kabisa kabisa, inakubalika na ndio imetolewa ndani vitabu, inaitwa Septuaginta. Hiyo naye pia imeandikwa kwa lugha ya Kigiriki, sio lugha ambayo Musa alizungumza. Kwa hiyo hapo tunaelewana kwanza vizuri. Kitabu ambayo imeandikwa kwa lugha ya Musa, kwa sababu kuna version nne, mimi nazungumza hapa, tunazungumzia kitu inaitwa version. Hii ya kwanza ni DSS ambayo ilipatikana katika mapango ambayo alikuwa anazungumzia. Hii ya pili ni Septuaginta ambayo imeandikwa Kigiriki. Ya tatu inaitwa The Samaritan Text. Hiyo imepatikana juzi juzi, ilikuwa 11th century. Hiyo nayo imeandikwa kwa lugha pia ambayo ni ya kama Syria ama kitu kama hiyo. Alafu ile ambaye ndiyo ya Kiebrania ambayo pengine tungesema ndio lugha kidogo aliongea Musa, hiyo inaitwa Masoretic text.
Ndio.
Hiyo ni ya 9th century, imekuja baada ya Kigiriki. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kitabu asili ya Musa hakuna.
Ndio.
Hiyo kitabu ilipotea. Ilipotea lini? Alitaja kitu ya important, nataka usikie hii point vizuri rafiki yangu pahali uliko.
Ndio ndugu Said.
Kuna sanduku ambayo ulitaja. Hii sanduku ilikuwa imebeba kweli Taurati na ilikuwa imehifadhi Taurati. Hii sanduku ilikuwa inahifadhiwa katika chumba moja ndani ya Baitul Muqaddas, ndani ya ambayo tunaita nini?
Ndio.
Hekalu la Suleiman. Hii ambaye mpaka sasa hii inaleta vita kule sijui Gaza ama wapi kule Jerusalem.
Ndio. Ndio.
Ilikuwa imehifadhiwa pale.
Ndio.
Kisha katika mwaka 600 kabla ya kuja Nabii Isa alayhi salam, kulitokea kitu vita kidogo. Walikuja Waisraeli wakatekwa kwa sababu ya kumwasi Mungu. Na wa Babylonians walikuja wakawateka, ambao wanaita Mairaki. Leo wanaitwa Mairaki. Siku walikuwa wanaitwa Babylon. Aliingia mfalme mmoja anaitwa Nebukadreza katika msikiti huo, aliharibu kila kitu ile ya thamani, zile vitu vitakatifu. Akaingia katika kile chumba, akapata ile Taurati, alikatakata akaiweka moto, na ndio Taurati original ilipotelea hapo. Hapo ndio Taurati ilipotelea.
Ndio.
Mtu alikuwa anapatikana labda kuna peji moja tu inapatikana Torati inakatwa katwa, ndio hata unaweza ukauawa. Kwa hiyo ilikuja ikapotea katika dunia. Ndio ilipokuja kuandikwa zingine hizi Septuagint, ikaja kuandikwa hizi ambaye kama Dead Sea Scrolls iliandikwa kwa lugha ya Kigiriki.
Ndio.
Kwa hiyo the original Torah is not existing. Kwa hiyo ambayo kwamba wanasema hii ni copy tu ambayo inadhaniwa kwamba ilikuwa ni kitabu cha Musa na haina, yani inasemekana tu inakaribia, lakini siyo. Kwa hiyo hiyo kitabu haipo, Torati imepotea na original hakuna. Ile ambayo kwamba tuko nayo ni zile ambayo kwamba zimetolewa chapa kutoka kwa hizi ambazo kwamba zinapatikana za Kigiriki peke yake. Hata ya Kiebrania yenyewe imetolewa kwa Kigiriki. Kwa hiyo ndo message ambayo kwamba nataka ajue. Sasa hii maswali mengine nampatia Sheikh Gitonga kwamba kama hii Taurati imeharibiwa, imepoteza wengi, Yeremia sijui ngapi itupwe, Holy Ghost hizi mission ni nini hizi makanisa kanisa na dibaji ya Biblia na hiyo Wakorintho
Ndio, Sheikh Ali. Na pia dibaji ya Biblia.
Hapo anaenda masala ya majina.
1:25, naenda kule sasa.
Shamuelewa.
Naam, sasa Sheikh Ali Gitonga, wakati ni wako.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa khatamun nabiyina sayyidina Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Tukiendelea, naona watu wana Furahia kipindi, na tungeomba wale wasio kwa Waislamu sana sana watupigie simu kama huyo bwana mpaka jina amechagua.
Ndio. Ndio.
Na mimi naye namwahidi akisilimu kanzu iko moja ajabu,
Mashallah.
Na mimi namwahidi vitabu viko kwanza sana sana ya swala.
hata kila kitu iko. Kusoma atasoma bure, hakuna kulipa, hakuna nini. Kwa hivyo tunakukaribisha katika Uislamu, katika dini ya haki, dini ya kweli.
Ndio.
Ujiunge na sisi inshallah, baadaye tukanywe supu pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kule peponi inshallah wa taala, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
umma wangu wote wataingia peponi ila yule aliyekataa, ila man aba.
Ndio.
Ndio maswahaba kwanza akasema atakayenitii mimi ataingia peponi, akiniasi yeyote ataingia motoni. Kwa hivyo tunakukaribisha ndugu yetu, mpaka naona jina amejichagulia. Kwa hivyo tunaingia, kuna bwana hapa, naam.
Kupitia ujumbe hapa kwenye 0727444454 anasema asalamu alaikum, naweza silimu leo? Ni John wa Juja Farm.
Mashallah.
Anasaslimu.
Saizi hizi.
Haya, John kutoka Juja Farm, umehakikishiwa kwamba unaweza kusilimu wakati wowote kuanzia sasa.
Afuate tu taratibu, kama anataka apige afuate, tumsilimishe hapo hapo.
Nadhani
Asilimu
aha, basi John umeambiwa kama unataka kusilimu hewani ni wewe, maanake nadhani kusilimu ni moyoni na kutamka kwa ulimi, haijalishi distance kwenye huko kabisa.
Naam, ni kukili na kubainisha kwa ulimi basi.
Aha, aha.
Kama uko tayari John, piga simu, tutamkutokamkisha shada sasa ulale ukiwa umeingia katika dini ya haki, dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wacha tupate simu moja. Iqra FM, halo.
Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni nani unapiga ukiwa wapi?
Ni Samir kutoka maeneo ya Njiru.
Naam, naam Samir, maoni yako ni yapi?
Mi maoni yangu ni kwamba mambo ya atheism kwanza hatuelewi vizuri sisi kama vijana, na kuna hiyo msingi kwamba kuna watu wanapotosha mambo ya atheism.
Ndio. Ndio.
Vipi sisi kama vijana tutajua katika mambo ya mitandao, kwa sababu pia tuko sana kusikiliza mashehe ambao kwamba watatuweza kutufafanulia zaidi.
Ndio. Ndio.
Sasa tutajuaje huyu anaongea maneno yasiyo sawa na huyu anaongea maneno yasiyokuwa sawa?
Aha, sawa kabisa. Swali hilo nitakuwa nikilielekezea mashekhe wetu Samir. Aha, hapo yeye anauliza kwa sababu umeona kuna swala la mitandao ambalo limeibuka pale ambapo Said kutoka maeneo ya Westlands amesema amefika kwenye mtandao wa Google. Kwa hivyo nadhani kuna pia wasikilizaji ambao pia nao wamekwenda kule kwenda kuangalia, washa Google tayari.
Google tayari.
Unajua hapa masaa mbaya, masaa mbaya, tunafanya utafiti haraka na utafiti.
Inshallah.
Sasa wanauliza utatoa maelekezo gani kwa kuwa kwa sababu sisi vijana tumekita sana kule, kwa sababu na tena kule kwenye mitandao the knowledge is there, kila kitu kwa.
Exactly.
Sasa tutaangalia vipi huyu ndio aliye sawa, huyu kidogo anachotoa fatwa yake inakataa, labda utakuwa ukiwashauri nini? Wacha tupokee simu moja. Iqra FM, hello.
Hello, ni Ibrahim, ni Captain Ibrahim Traore, nimerudi.
Naam, Kapteni Ibrahim.
Nilikuwa nasema aje, unajua kitu tunafaa kuelewana saa hii, juu dunia saa hii imekuwa safi sana. Saa hii kukuwa mjinga ni choice ya mtu,
Ndio.
unaelewa? Sasa saa hii unajua tunafaa tukubaliane kwamba Uislamu ndio dini, hata kama mimi si Muislamu, lakini tukubaliane namna hiyo, maanake hata Biblia yenyewe imekubali kwamba Uislamu ndio dini, na mambo ya kusema kwamba Yesu ni Mungu ama Yesu ni mtoto wa Mungu, I think hiyo ni kitu ambayo imepitwa na wakati na muda.
Ndio. Ndio. Kweli. Ndio.
Mtu mweusi anafaa abadilike, si kubebewa akili na mzungu tena.
Na sawa kabisa, shukrani sana.
Lakini mimi chenye nasema
Ndio. Ndio, ndio, ndio. Ndio.
wao walimu wetu pia wanafaa watueleze kwamba mababu zetu walikuwa wanaabudu aje na walikuwa dini yao ilikuwa gani. Manake unajua Mswahili anasema kwamba mwacha mila ni mtumwa.
Aha.
Sisi hatuwezi wacha dini ya mababu zetu tuingilie kwa dini ya watu wengine, hata kama Uislamu ndio dini tunakubaliana na hiyo, lakini hatuwezi wacha dini ya mababu zetu.
Ndio. Nadhania kipindi kijacho itakuwa ni dini ya kale. Sawa kabisa, sawa kabisa Kapteni Ibrahim. Sheikh Abbas, special request ya Ibrahim anasema anataka pia maelezo ya dini za wazee wa kale.
Naam.
Mashallah.
Zilikuwaje?
Oh, dini ya wazee wa zamani.
Tofauti ni gani? Wazee wa zamani.
Mashallah.
Kwa hivyo nadhani tutakuwa tukimfuatilia John baadaye, lakini kwa sasa Sheikh Ali Kitonga, wakati ni wako wa kujibu maswali kuanzia swala la Jeremia sijui ngapi vile.
Naam. Naam. Ilikuwa nafunga kuna andiko, unajua hiki kitabu kwanza tukiangalia katika Qur'ani.
Ndio? Naam.
Qur'ani ikiandikwa Wakristo walikuwa, lakini Biblia ilikuwa hakuna.
Ndio. Ndio.
So, simu nyingine.
Na kwa Juja, John kutoka Juja Farm anataka umuelekeze.
Halo, salamu alaikum.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Kuhana atia we?
Kũhoreru biũ kwĩna thayũ.
Uga.
Rĩu niĩ ngwendaga rĩu gwĩka atĩrĩrĩ, ngwendaga rĩu gũcimwo ũmũthĩ.
Ukwenda kuingira ndini nĩ wamua nĩ watua itua.
Biũ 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 tondũ harĩ ũndũ rĩu ningĩ ndamenya na ndona rĩu ti itheru. Tondũ ngoretwo ndĩ mũkristiano matukũ makwa maingĩ mũno, no rĩu ũmũthĩ nĩndathoma ũndũ rĩu ũndũ ũrĩa ndathoma rĩu ndingĩtĩkĩra gũbuatĩria rĩngĩ ũkristiano.
Nĩ watua itua.
Ndatua itua biũ na ngoro yakwa yothe.
Nĩ kũingĩra ndini rĩ, nĩ kumbũra, yani nĩ kwamũra na ngoro yaku na gũtamũra na kanua, na kwamũra na kanua, ũkamũra na ngoro na yani ũgataũra na kanua, ũkagweta ciugo.
Nĩguo. Ĩĩ.
Tũkũgweta na Kĩarabu tondũ nĩguo nĩ rũthiomi rũrĩa rwaikũrũkirio Korani naguo Muhammad aririe,
Nĩguo.
arabu tũtaũre na Gĩkũyũ.
Ĩĩ.
Sawa sawa.
Nĩguo nĩguo.
Haya, ũkũrũmĩrĩra ndĩrauga
Ĩĩ.
uga ashhadu
Ashhadu
an la
alla
ilaha
ilaha
illa
illa
Allah
Allah
wa ashhadu
wa ashhadu
anna
anna
Muhammadan
Muhammadan
rasulullahi.
rasulullahi.
Tucokerere mwana tutaure na Gikuyu. Ashhadu
Ashhadu
an la
alla
ilaha
ilaha
illa
illa
Allah
Allah
wa ashhadu
wa ashhadu
anna
an
Muhammadan
Muhammadan
rasulullahi.
rasulullahi.
Nĩndĩtĩkia na ngoro yakwa
Nĩndetĩkia na ngoro yakwa
na kumbũra na kanua gakwa
na kumbũra na kanua gakwa
Ngai nĩ ũmwe
Ngai nĩ ũmwe
wagĩrĩirwo nĩ kũhoywo
wagĩrĩirwo nĩ kũhoywo
wĩtagwo Allah.
wĩtagwo Allah.
Nĩndetĩkia na ngoro yakwa
Nĩndetĩkia na ngoro yakwa
na kumbũra na kanua gakwa
na kumbũra na kanua gakwa
Muhammad
Muhammad
nĩwe ndungata ya Ngai
nĩwe ndungata ya Ngai
wa mũico
wa mũico
watũmirwo kũrĩ andũ othe,
watũmirwo kũrĩ andũ othe.
na Jesũ mwana wa Mariamu
Na Jesũ mwana wa Maria
ti Ngai
ti Ngai
na ti mwana wa Ngai.
na ti mwana wa Ngai.
Ngai ndaciaraga,
Ngai ndaciaraga,
nĩ mũrekio wa Ngai gwĩ ciana cia Isiraeli.
nĩ mũreki wa Ngai kũrĩ ciana cia Isiraeli.
Nĩndetĩkia na ngoro yakwa.
Nĩndetĩkia na ngoro yakwa.
Rĩu nĩ watuĩka mũithĩramu, hatirĩ ũndũ ũngĩ tũrongerera, hatirĩ kĩndũ ũrarĩhio, hatirĩ kĩndũ, no rĩtwa rĩu ũcagũrĩte rĩtwa rĩrĩkũ?
Rashid.
Abdul Rashid.
Abdul Rashid.
Ĩyo ĩtagwo nĩ Abdul Rashid. Ndona ndetagwo John ngĩthura Ali.
Nĩguo. Ngenete mũno.
Nĩnguoya namba ciaku cia thimũ, arabu he kanjũ, hena mabuku, ibuku rĩa Gĩkũyũ rĩa cwara, ũhote ũmenye ũrĩa rwĩ cwara, nĩ tũkorwo nĩ ngũrũmĩrĩra. Nĩnguoya namba ciaku cia thimũ, nĩngũkũhũrĩra njũke Juja tuonane.
Nĩguo.
Sawa, thank you very much. Rĩu rĩtagwo Abdul Rashid, ĩrĩa mũciĩ ĩtagwo
Njogu.
Njogu, Abdul Rashid Njogu.
Kiswahili.
Ĩni.
Aya, sa karibu sana katika Uislamu. Waigua we mũciĩ pio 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 pio, nĩndoka gũcerera twarangie.
Thengiũ mũno, ngenete mũno mũno mũno.
No nginya ũkene to Ngai nĩagũcagũra, Ngai nĩagũthura ũmũthĩ, mũthenya ũmũthĩ Ngai nĩagũthura. Ngai akĩenda mũndũ atuĩke athuraga mũndũ akamũrehe ndini-inĩ yake.
Ĩĩ, rĩu ndĩrĩthiaga mũthigiti kũrĩa Kenyatta Road.
Harĩa Kenyatta Road kana harĩa Ruiru kana ũgĩthĩga gwitũ no ũke. Mũthigiti o wothe thĩ ng'ima harĩa ũrĩ mũndũ nĩaingĩraga.
Nĩguo.
Haya, karibu sana katika Uislamu ndugu yetu.
Takbir.
Allahu akbar.
Na Ngai amũrathime
Nawe akurathime.
na mũthiĩ na mbere na kũruta wĩra mwega ũcio
Insha Allah.
na matukũ manyu maingĩhe nĩgetha andũ nao waendelee kufaidika watu wengi.
Insha Allah.
Inshallah, inshallah.
Insha Allah brother Abdurrashid Jogu.
Thank you, thank you, thank you. Usiku mwema kwenu wote.
Nĩngwĩra namba ciaku cia thimũ nĩngũrũmĩra nĩngũkũrũmĩra ndiũkatwarie.
Shukran.
Ndĩ gũkũ Juja Farm.
Juja Farm. Nĩngwĩra namba ciaku cia thimũ haha thimũ-inĩ ya studio alafu nĩndĩkwarĩria.
Asante sana.
Asante sana, karibu sana katika Uislamu ndugu yetu, ndio hivyo.
Shukran sana, shukran. Karibu sana kwenye dini ya Kiislamu ndugu yetu John kutoka maeneo ya Juja Farm. Takbir. Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Naam, ameweza kusilimu hapo moja kwa moja ndugu yetu, na nadhani atakuwa kwenye mikono iliyo salama ya kufunzwa dini ya Kiislamu. Na nadhani Sheikh Ali utakuwa ukifukuzia ama ukifuatilia swala hilo na utakuwa ukitupia updates. Na Sheikh Abbas, kwa muhtasari, vijana mtandaoni wafuatilie nani?
Naam.
Na yani kuna science ukiona unajua huyu kidogo, ama watafanya nini, watafanya utafiti wao baadaye, ama yani inakuwaje? Toa maelekezo yani ama ushauri.
Ushauri, unajua mtandao iko mambo mengi.
Kweli?
Kuna mazuri, kuna mabaya.
Ndio.
Lakini elimu yoyote ukitaka kupata ya sahihi, kaa chini ya mwalimu.
Ndio.
Ukijisomea sasa utachukua kila kitu na hautapata mwelekeo, kwa sababu kule atakueleza hivi, huyu atakueleza hivi, na sasa mtandao tunajua kuna mambo negative, positive, mambo yote yanawekwa pale.
Ndio.
So ukisoma hii, usome ile, ujisomee kama wewe, mwisho utapotea katika njia.
Ndio.
Kwa hiyo katika, yani tuseme katika taratibu ama njia mzuri ya kupata elimu, tunaambiwa ni sita, siwezi zitaja zote, na hii imezungumzwa na Imam Shafi'i. Imam Shafi'i anasema moja katika hizo ni ukae chini ya mwalimu, fuata ile maelekezo ya mwalimu. Kwa hiyo japo unapiga research, lakini pia unaangalia kwamba hii ambaye kwamba anasoma, je, naye pia kuna wale ambao kwamba wachanganuzi zaidi ya masuala hii wanasema nini. Usijisomee kama wewe, ujichukulie and then kuwa satisfied. Hii itakuchanganya. Na tumeona watu wengi, mtu anasoma kitu hii anaelewa anavyoelewa, tena kule anasoma kingine anaelewa anavyoelewa, mwisho anakaa hajielewi yuko wapi. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni mfupi tu kwamba yeyote ambaye kwamba utasoma ni vizuri, lakini pata uelekezi wa mwalimu ama mtu ambaye kwamba yuko knowledgeable to that field. Hapo ndo utapata njia sawa sawa sawa.
Na historia ya mwalimu unatakiwa mtu angalie labda historia ya huyu mwalimu imekuwaje pale anapata mafunzo, ama ni bora ni mwalimu?
Kuangalia historia ya mwalimu ni vizuri, lakini sasa unajua mengi, unajua walimu wana historia mbalimbali. Hata sisi tukienda shule okay, tuna masomo mbalimbali. Kuna vile tu schools of thought na nini, vitu kama hivyo hivyo. Kwa hiyo kila mwalimu kuna mahali amesoma, ako na mwalimu wake. Na ni wewe uangalie sasa njia sahihi. Sasa sijui hata utaipataje hapo. Wengi sema uangalie historia ya mwalimu itakuwa ngumu. Sio wenyewe tumekaa katika mashule hatukuangalia historia ya walimu, lakini at least unajua kwamba hii njia ndio inaelekea vizuri. Wacha nisikize mwalimu huyu ananifundisha nini mpaka atakapoweza.
Ndio.
Hamkukubaliana labda kiakili, pia unaangalia mwingine, inakuwa sawa.
No. Sawa kabisa, tunarudi hapo kwa Sheikh Ali, tunaangalia muda kidogo umepotea, lakini
Naam. Tuna dakika 10.
itakuwa tujawafanyia haki wale wasikilizaji waliouliza maswali, labda hebu waridhishe.
Ndio. Kuna ndugu yetu hapa alikuwa amezungumzia sema na ushahidi hukumu ya Biblia itupwe, hiyo ni Yeremia 51:26 tena, lakini haikutaja. Lakini mimi nilikuwa nataka kufundisha niseme wakati Qur'ani inaandikwa Wakristo walikuwa, lakini Biblia ilikuwa hakuna.
Ndio.
Ndio unakuta huwezi pata andiko lolote ama aya yoyote inayotaja ati kuna kitabu duniani kinaitwa Biblia.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano tukisoma katika Qur'ani Suratul Maida sura ya 5 aya 44, Mwenyezi Mungu anasema hakika tumeteremsha Taurati yenye nuru na uongozi ambao kwa manabii walijisalimisha kwayo, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliwahukumu wa Mayahudi na watawa na maulamaa pia walihukumu kwa hiyo hiyo Taurati.
Ndio. Ndio.
Alafu kija Qur'ani hiyo hiyo 5:47 anasema watu wa Injili wahukumu kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake hiyo Injili.
Ndio.
Alafu ukija sasa unakuta tusome aya moja tu katika Suratul Yusuf sura ya 12 aya ya 10 nasema Alif Lam Ra Hizi ni aya cha kitabu kinachobainisha kila kinachohitajiwa.
Ndio.
Hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani.
Ndio.
Unaona sasa yenyewe imejitaja.
Ndio.
Yenyewe tu tunasema hii Qur'ani, tumeteremsha Qur'ani, hii Qur'ani. Lakini hii huwezi pata pahali nasema hii Biblia.
Ndio.
Kama vile mwalimu wangu alisema hii ni mkusanyiko wa vitabu na mabarua.
Ndio. Ndio.
Sasa ndugu yetu akasema kuna Yeremia 51:63, kuna pale anasema ukishamaliza kusoma kitabu hicho ukifunge jiwe ukitupe katika mto ndio kisinki vizuri.
Ndio.
Alafu kuna msomi mmoja wa alisilimu akasema Bible is a dangerous book on earth.
Ndio.
Keep it out of reach of children, vile dawa ya sumu inaandikwa.
Ndio.
Sababu anasema ni very risky, itapeleka watu wengi babaya.
Ndio.
Kwa hivyo ni mkusanyiko na via mabarua za Paulo. Kwa mfano mmoja tu, kabla tujaingia, nilikuwa naomba Hassan utanifungulia ile jibaji uweke tayari pale, kazi yenyewe haikuwa rahisi, ndio tusome alafu tumalizie.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naona tuko na dakika chache tu.
Sana sana.
Sasa ukiangalia pia akagusia akanukuu katika Yeremia 8:8, hiyo nayo inasemaje? Mwasemaje? Sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi, si Biblia. Ni Yeremia 8:8. Mwasemaje? Sisi tunayo akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya Taurati kuwa uongo. Na ukisoma pia katika Mathayo 5:20, kama sijakosea, Yesu aliwaambia mjihadhari na waandishi na Mafarisayo.
Ndio. Ndio.
Unaona, mjihadhari na hawa watu, hakuna watu wabaya kuliko waandishi, na ni waandishi wa hiki kitabu na mabarua na nini na Mafarisayo. Umeipata Hassan?
Ah.
Iko tayari hapa mwalimu wangu.
Haya, hebu tusomee hiyo jibati tusikie ndugu yetu alikuwa anakusudia nini, kwa sababu hapo ndio ilileta balaa, majina ikabadilishwa, Daudi akaitwa David, Musa akaitwa Moses, Daudi akaitwa sijui Yusuf akaitwa Joseph, Isa akaitwa, yani kuna kitu walikuwa wanaficha.
Ndio.
Inasema
Wakashindwa kubadilisha jina tu ya Adam alayhi salam na Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi. Hayo ndio majina walishindwa kubadilisha kuleta kizungu kizungu. Tusomee dibaji.
hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Naam.
Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii.
Naam.
Kwa mfano, ilikuwa hapana budi katika janibu kufikiri kwamba hilo jina la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Jehova Mwenyezi Mungu
Ndio.
Subiri. Unaona? Walikuwa wanakaa wanajadili. Sio ufunuo, sio revelation. Sasa hii katika hii Agano ya Kale tutaandika Jehova Mungu ama Bwana Mungu ama Mungu wetu ama ni kitu walikuwa wanajadili vile wanaandika.
Ndio.
Sio ufunuo. Twende.
au Bwana Mungu.
Naam.
Litakapopigwa hapa kitabu cha Agano la Kale,
Kitakapopigwa chapa, naam.
kutakuwa na maelezo maalum juu ya neno hilo, pia maendelezo ya majina yote ya watu na ya mahali ilikuwa lazima yafikiriwe tena na mengine kutengenezwa.
Naam. Ndio. Ndio. Ehe. Eh. Si unaona wao washatuambia ukisoma dibaji ndio preface kwa Kizungu sijui Kiingereza.
Ndio. Ndio.
Inasema hiki kitabu hakina revelation ndani. Ni mambo walikaa wakafikiri, wengine yakatunga, wakayatunga majina ya majina ya manabii, majina mengi ya watu yakabadilishwa, ingine wakaacha kama Muhammad hawakuandika kwa sababu hawakuwa wanataka watu wajue ukweli.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ndugu wetu walikuwa wanakusudia hapo kuna jambo ambalo kwamba lilifichikana na kuonyesha kuwa hiki kitabu hakina ufunuo wote ama revelation.
Ndio. Ndio.
Ni watu walikaa wakafikiria vile watakiandika na vile watakitunga. Mfano Luka 1:1 haraka haraka
Ndio.
Luka 1:1 ambayo inasema hivi.
nishaipata Sheikh Hassan kwa sababu ya muda. Inasema kwa kuwa watu wengi wametia mkono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotukia katikati yetu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona, na watumishi wale wenye kutokea tangu mwanzo, na watumishi wa lile neno tokea mwanzo.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hivyo hapa Luka anatuambia amehadithiwa.
Ndio.
Nimeona vyema nami mimi Luka, kwa kuwa nimejitafutia tafutia usahihi wa mambo yote tangu mwanzo, nikuandikia kwa utaratibu Theofilo mtukufu. Kwa hivyo Luka mtakatifu imeandikiwa hususan kwa mtu anaitwa Theofilo.
Ndio. Ndio.
Alafu kienda kwa mabarua ameandikia kabila ya Wakorintho, kabila ya Wagalatia. Nikauliza pastor, ndio mimi nije nikamuuliza wapi wa Galatia, wapi waraka wa Paulo mtume kwa Wakikuyu, ikakosa.
Ndio.
Nikamuuliza kwa nini hakutuandikia sisi tukasome ya wengine.
Ndio.
Kwa hivyo kama vile Sheikh Abbas amesema mwalimu wangu, hii ni kitabu ambacho kwamba hakina tuseme ufunuo ndani yake kama vile Qur'ani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Qur'ani ni ufunuo. Na ukifungua Qur'ani tu hivi unajua Qur'ani ni kitabu cha ajabu.
Ndio.
Na ndio mimi huwa nasema Wakristo, chukueni vitabu, chukueni Qur'ani msome, kwa sababu Qur'ani ni uongozi kwa watu.
Ndio.
Kweli.
Ukifungua tu inakwambia hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Dhalika alkitabu la raiba fihi huda lilmuttaqin, ambacho kinaongoza.
Ndio.
Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, ambao kinawaongoza watu, kinaongoza watu ambao kwamba wamemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Ndio.
Dhalika alkitab la raiba fihi huda lilmuttaqin alladhina yu'minuna bil ghaib, ambao wanaamini yasiyoonekana maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Ndio.
Unaona, ni kitabu kinakuongeresha. Kwa hivyo Qur'an ni ufunuo wa Mwenyezi Mungu aliyomfunulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hiki kimekuja kikaandikwa kama vile Abasi amesema hiki hata huwezi jua ni nini mpaka ufungue, lakini hiki nakuambia Biblia.
Mhm.
Biblia mkusanyiko wa kitabu. Jehovah Witness wakaona hapana, hatutasema Biblia, tutaandika maandiko matakatifu, neno la Yahweh.
Mhm.
Sasa Yahweh ni Mungu kwa ni lugha gani Yahweh?
Hii Yahweh, hii kwanza hata haina lugha. Hii wameongeza mpaka consonants.
Yahweh ni lugha gani? Kwa sababu Yehova nafikiri ni Kiaramaiki ama ni Kiyahudi.
Hiyo wanasema kama Kiebrania, lakini wanatarajia Kiebrania.
Yahweh, ya Yehova. Na Yahweh pia ni Mungu.
Ndio hivyo tu, yani Yahweh, hizi ni mabadiliko ya majina.
Alafu kuna ingine sio kama ushaipata. Kuna Wakristo wanaitwa the Mormons. Niko na Biblia yao iko na vitabu 15. Haina Mathayo wala Genesis wala Mwanzo wala Kutoka wala haina, lakini Wakristo na wana kitabu chao wa kina vitabu 15 wanaitwa the Mormons.
Mhm. Ah.
Kwa hivyo inshallah wa taala, ndugu yetu mwisho akasema Filemoni 1:19 ndio Paulo anasema nimeandika mimi mwenyewe kwa mkono wangu na mimi Paulo nitalipa.
Mhm.
Nafikiri akitetea anasema hizo barua kwa sababu yeye alihubiri imani ya Kikristo kupitia barua.
Mhm. Ndio, ndio, ndio. Mhm. Ndio.
Hapa Israeli kulikuwa na mtu alikuwa hata hakuonana na Yesu, alikuwa amekuja, alikuwa hata sijui alikuwa katika mwili, sijui alikuwa katika, anaandikia watu.
Mhm.
Oh, alikufa juu za. Sasa watu waliamini kitu ambacho kwamba hawajaona na kitu ambacho kwamba hawajahubiriwa ama kufundishwa na manabii wa Mungu, waliamini kupitia kwa maandiko ambayo kwamba walikuwa wameandikiwa na Paulo, na Yesu alikuwa ametahadharisha watu sana kuja kwa mtu anaitwa Paulo. Ni vile tu watu wengi hawasomi, lakini mimi nitakomea hapo inshallah wa taala. Namuona kwa sababu ya muda, dakika mbili hizo labda nimwachie mwalimu wangu Osman Abbas aweze kutamatisha ama kuconclude katika kipindi chetu cha leo inshallah, wallahu a'lam.
Naam. Naam, Sheikh Abbas, neno moja la kumalizia kipindi cha leo.
Kipindi cha leo alhamdulillah, naona maswali yamekuwa kwa wingi, simu imepigwa kwa wingi.
Ndio, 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 ndio.
Mashallah, naona kwamba watu wanakuwa wanafuatilia, na nafikiri tulitoatoa kidogo leo, ilikuwa ni habari kuhusu Biblia, na katika wale walipiga, kuna watu walikuwa wanasubiri.
Ndio. Ndio.
Last time tulitoa habari ya Qur'ani, tukasubiri maswali hatukungoja, lakini baadaye mtu anakuja nijibu kwa Facebook.
Mhm. Ah, kwenye alikufuata kwenye mitandao.
Nafikiri leo amefuatilia Exactly, amefuatilia, aweka topic Qur'ani si kitabu cha Mungu.
Nidhamu ya uoga hiyo
Ah.
So nilikuwa nasubiri hapa aje, hakuja. Kwa hiyo tunaomba kama kuna kitu ambacho kitakuwa kinakusumbua, hii ni pahali free.
Ndio, ndio, kweli kabisa, kweli kabisa.
Just be free kuuliza, kuliko wakati unapokuwa tunaweka hii and then haufuati aulizi, inakuwa sasa ile faida watu wanakosa.
kiweke wazi kwa idhaa.
Kwa hiyo inshallah mimi nafikiri atanifuatilia na labda atakuja kujibu, tutapatana tunaye. Kwa hiyo nafikiri next week itakuwa mambo dini ya wazee ya wakali, sio hiyo?
Sababu kuna ndugu yetu anauza tumeacha
Kwa sababu Ali ndio mzee, kwa hiyo hata wale wananisikiliza msikie, kwa sababu Ali ndio mzee na ana ujuzi, hii mada tutamwachia.
Sheikh Ali Gitonga, utatueleza.
dini ya mababu zetu nataka kujua.
Kwa hiyo nafikiri mpaka next week inshallah.
Ndugu yetu Captain Ibrahim, mababu zetu dini yao ilikuwa gani?
Kapteni Ibrahim.
Kwa sababu
Na kwa nini tumeiacha tukafuata dini ya Kiislamu?
ndio tutajua kama tumeiacha ama tunafuata hiyo hiyo ya wazee inshallah wa taala biidhnillah.
Bas.
Biidhnillahi taala, kweli kabisa, ikiwa imetimia saa 4 usiku majira ya Afrika Mashariki, ndio mwisho wa kipindi chetu cha Risala siku hii ya leo ya Ijumaa, ambayo ni siku ya 24 Januari mwaka 2025 sawia na tarehe 23 mwezi wa Rajab. Mimi nimekuwa mwendesha kipindi wako Abdul Hamid Suleiman. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii at Iqra FM 95.0 kwa vipindi vya kufana zaidi, na pia matangazo yatakuwa yakikujia moja kwa moja. Kwa sasa nitakuwa nikizipisha taarifa za habari, kisha vipindi, kisomo cha Qur'ani kitakuwa kikifuata kwenye vipindi vya kufana zaidi na pia kupasayo kujua. Kwa hivyo nakushukuru sana wewe msikilizaji mpendwa kwa kuweza kutegea Iqra FM 95.0. Hadi wakati mwingine, Allah aweze kukujalia yale yote unayoomba kwa siri na unayoomba kwa dhahir.
Za Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam anamuomba.